Mimi ungenitoa ushago. Napanda kwa shamba yangu, napanda mihogo, napanda ngwashe, mahindi, hata maharagwe iko huku, hata njugu iko huku. So
Mvua vile ilitoka.
nikienda kulima, eh? Nikienda sasa kulima kwa hiyo shamba, mimi najua nikitaka muhogo nachimbua,
Nang'oa tu, nakula, chemsha.
nakula. Aya,
Mahindi iko hapo, nini iko hapo.
bado sasa unaona sasa, wakati mvua ilipungua, mimi nikaona sasa sitakufia hapa,
Wacha niende Nairobi.
wacha niende Nairobi.
Kwa hivyo Nairobi wewe hujakaa sana.
Nairobi huku ni kukuja na kutoka
Unakujanga,
na kutoka juu.
unakaa kidogo.
Sasa unaona hii mvua vile imerudi sasa, inyeshe hii nione mafuno sasa, watu wamefuna hiyo ingine.
Mvua vile imerudi hivi sasa uko kwenu. Nyumbani. Haukai Nairobi sasa.
Sasa kufanya nini nyumbani?
Na uko na familia?
Familia niko naye, lakini ni kama hao hata pia wako na shida, wako na shida juu. Unaona hii muti Ikigojeka pale chini, hata mazao huko
Inakonjeka. Hakuna. Itapata shida. Sasa wako hii Nairobi pia hao?
hao. Niko na msijana mmoja na ameolewa na jeshi ya CDF huko Eldoret, lakini kuna kitu moja anakujaga kama ananililia mimi, namwambiaga wacha nikuambie, unaona kuna wakati nitajilemewa, wacha vumilieni tu, kuna wakati nitalemewa kabisa.
Talemewa kabisa.
Sasa wakati huo nitamuita, mtajua
Ni baba sasa ameisha, sasa ni mwanze kusaidia.
Sasa nimwashe kusaidi na tumupeleke nyumba.
Kusaidia nyumbani. Lakini kwa saa hizi hautaki kushughulika na wao sana.
Simekuta mimi nikikula githeri hapa, sio wasee wengi wako umri yangu wanakula githeri kama hiyo, na ni ya mahindi gumu. Mimi natakaga hiyo ya mahindi gumu, sitakagi hii ya
Soft sana. Okay. Na shule ulienda?
Shule wakati wa baba yetu shule ilikuwa shida,
Shule ilikuwa shida.
shule ilikuwa shida,
Ulifaulu kafika kiwango gani?
hakuna,
Hujawahi enda shule?
hakuna, hakuna.
Na wenzako wenye ulikuwa na wao walikuwa wanaenda shule?
Ai, wapi?
Kwani ulizaliwa mwaka gani? Yeah?
Kama mama yangu amekuwa uhai leo, tuende umuulize nilizaliwa mwaka gani, ajui.
Ajui. Kwani mlizaliwaje?
Sisi ni watu wa masquatters. Yule mzungu angetaka kwa hisi kwa hawa ameteka nyara. Just imagine ukigojeka dawa inaendewa kwake, si ati ni kwa duka.
Ule mzungu.
Duka wapi?
Kwani ulizaliwa mwaka gani baba?
Ati miaka gani?
Yeah?
Mzungu yetu alikuwa anaitwa Giriamu na alikuwa anasema kuna Mungu juu, kuna Mungu chini.
Na sasa wenzako wenye ulikuwa na wao, hakuna wenye waliwahi wenye mlienda shule hiyo group yenu vile mlizaliwa?
Wapi wapi wapi?
Mnazaliwa tu inakuwa hivyo.
Ai, ai, wapi?
Mambo ya shule haikuwa.
Sinakwambia hata madaktari, hata hospitali hakuna.
Hiyo ni mwaka gani? Hiyo ni mwaka gani? Hiyo ni mwaka gani?
Nilizaliwa 1952
52. Okay.
na ukoloni ulitoka Kenya 1963.
Okay.
Ndio sasa Kenyatta naye hakuwa na uwerevu hiyo. Kenyatta kazi yake ni kukibishana na ile mashamba ilikuwa ya wazungu, akinyakua Akinyakuaga.
Nyakua.
Sasa wacha nikwambie ndugu yangu, mwenye alileta maendeleo ya shule ni Moi.
Ndiye alianzisha mambo ya shule.
Ukienda Eldoret utakuta Moi Girls, Moi Boys.
Lakini huku Kenyatta hakuweka mashule.
Ai, wapi? Kazi yake ni kukibishana na mashamba. Ah! Sasa unaona wakati sisi kuchukua vitambulisho tulikuwa na hawa walikuwa wanatupatia hiyo nini vitambulisho, walikuwa na kibarua kigumu sana juu wewe hujui vile wakati ulizaliwa. Sasa ukikuja na baba, baba anasema mimi sasa mimi unaona wakati huo kuna marika walikuwa nagojewa, hata ukiwa na ndevu kama mimi bado tairi mpaka mkuje ndio muitwe Marika, marika moja.
Marika. Marika moja. Sasa mkishika ID ilikuwa ni shida mtu kujua mwaka gani alizaliwa.
Kwaje watu vijana kama nyinyi ndio mlikuja huku, ilikuwa shida sana. Sasa huyu ndio anasema ndio wajaneka nini? Sasa mnahesabu janeka nini? Unajua mna
Janeka nini sasa ndio nini sasa?
Eh? Si ni marika.
Janeka nini? Oh.
Eh.
Sasa wanachukua mlikuwa mnashika vitambulisho na marika. Miaka ya kuzaliwa haijulikani.
Ndio wewe si mko na vitabu mjue janeka nini. Hawa ni watu walikuwa 19 something. Kulikuwa na kibarua
1930, 1940, 1950.
Sasa ndio sasa wahesabu miaka hiyo mpaka mahali
Huko ndio wakushikishe ID.
Hebu ukitaka kujua Wajir, enda Wajir. Sasa enda Wajir umuulize wewe ulizaliwa mwaka gani? Ajui.
Ajui.
Enda
Sasa nyinyi mlikuwa mnahesabiwa na marika ndio upate ID.
marika Kuna wazee wako hapo wanasema rika rĩa ndege rĩarĩ rĩa 19 kena mwaka wa
Hii ni rika ya 1952 to 1960 ama 62.
Mpaka 63.
Hii ni rika ya 1940 to 1950.
Ilikuwa hivyo sasa.
Sasa nyinyi mlikuwa mnashika ID na hiyo. Okay.
Juu sasa ndio Sasa ndio Moi akasema kila mtu achukue kitambulisho.
Kidogo kidogo tu. Sasa hiyo ni mwaka gani? Kwani Kenyatta vile waliingia hamu kushika ID mara moja kwanza? Mpaka vile Moi aliingia ndio mkaanza kushika ma ID.
Sina kwambia ID ilikuwa na baba zetu na ilikuwa kama nini?
Hiyo tu ya
Inakuonyesha wewe Wewe ni wa rika fulani, wewe ni wa rika fulani, wewe ni wa rika fulani.
ile ya mzungu. Unatoka fulani. Na inasema penye unatoka.
Si tunajengewa kambi, kambi hapa. Hii kambi ni ya Kikuyu, ile kambi ni ya Wakamba, ile kambi ni ya Wajaluo, ile kambi ni ya Waluhya.
Oh. Okay. Hey. Sasa hii Nairobi unasema wewe ni unakaa kidogo kidogo nyumbani. Kidogo kidogo nyumbani kulingana vile maisha yanakupeleka ya mvua na
Na lazima niende niangalie kama shamba bado iko sawa juu naye ukikodesha mtu shamba anakuwaga ni kama ya Juu ile mashamba haina title.
yake. Oh. Okay.
Unaona? Haina title. Upande huyo Uhuru ndio alijaribu moja sana, akaenda Kihio Mwiri akapatiana title huku. Lakini kwetu kuna title. Shamba imekutoka hapa
Mpaka huko title hakuna. Okay. Sasa naona story yako si mbaya vile, na mi nashukuru sana. Labda vile nimesema tu nimekuletea kalunch kidogo. Thank you my people for watching. This is Mfalme Show. Let us meet.